Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV Adhuhuri. Mawakili wa Raila Odinga na Martha Karua ambao ndio walalamishi wakuu katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais leo wamepewa fursa ya kuwasilisha hoja zao za mwisho mbele ya mahakama pamoja na kujibu maswali yaliyoulizwa na majaji wa mahakama hiyo. Na mwanahabari wetu Kennedy Mureithi amekuwa milimani Nairobi, na saa hii mtazamaji tunaungana naye moja kwa moja ili kutupatia muktasari wa yaliyoibuka katika mkao wa asubuhi wa siku tatu ya kesi hiyo. Kennedy Mureithi, mengi yameweza kuzungumziwa kutoka mwendo wa asubuhi hadi kufikia sasa, lakini tupatie tu dondoo kamili kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa hapo kutoka asubuhi.
Naam, asante sana Frida Mwaka. Kama ulivyosema ni kuwa dakika chache tu zilizopita tumeona mawakili wa pande zote mbili, mawakili wake William Ruto na pia mawakili wake Raila Odinga wakipata kuondoka hapa mahakamani. Kila mmoja kuna upande mmoja ambao umekuwa na tabasamu, wengine pia wamekuwa na tabasamu huku pia wakisisitiza, kwa sababu walikuwa wamesimama hapa karibu yangu na mpiga picha wangu Paul Basweti, na hao ni mawakili wa William Ruto ambao sasa hivi wamepata nafasi mpya ya kuweza kurejea mahakamani katika baada ya chakula cha mchana, na huenda basi wakaweza kutoa taarifa yao kama vile ambavyo wanadhihirisha baadhi ya vitu ambavyo vilitolewa ama stakabadhi ambazo zilitolewa na Julie Soweto hapo awali haziambatani na zile ambazo ziliwekwa katika sava za IEBC ikijulikana kama fomu 34A. Wanasema kuwa baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa pale ni vitu ambavyo vinaonyesha ama vimetengenezwa kuweka taswira fulani. Kwa hivyo kuna kile ambacho walisema hapo jana ndicho wanajaribu kuongeza hii leo, wakisema ni kipindi ambacho kimechezwa na baadhi ya mawakili ama na upande wake Raila Odinga. Lakini upande wa Raila Odinga nao tumeuona na wanasisitiza hii ndiyo kadi ambayo walikuwa wamesalia nayo kuonyesha hapa mahakamani. Kulitokea maswali kama yalivyodhihirishwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai ambaye kwa sasa hivi ndiye wakili wa IEBC, ambapo yeye alijaribu kusema ama alijaribu kuonyesha pamoja na upande ule wa rais mteule William Ruto, wakisisitiza taarifa ambayo imetolewa ni ushahidi mpya ambao unaletwa hapa mahakamani. Kwa hivyo mahakama pia ilisema itaweza kung'amua iwapo ushahidi ambao umetolewa na upande wa mawakili wa Raila Odinga ni ushahidi mpya ambao hawakuweza kuulizwa. Lakini tulimuona pia Jaji Mkuu Martha Koome akijaribu kushinikiza na kusema jana jioni tuliuliza maswali na maswali hayo ndiyo baadhi ya vitu ambavyo tunapata kuonyeshwa hapa mahakamani. Je, kuna ushahidi zaidi mpya ambao umetolewa zaidi ya ule ambao uliowasilishwa hapa mahakamani? Kumbuka Azimio One Kenya wakiwa walalamishi wa kesi hii walileta stakabadhi zao mapema. Baada ya kuleta stakabadhi, wale wengine ambao ni naibu ambaye ni rais mteule William Ruto na wengine ambao walikuwa wametajwa katika kesi ile wakapewa siku 4 kuleta stakabadhi zao. Kwa hivyo hii ambayo inaletwa hapa mahakamani wanataka kung'amua, je, ni vitu ambavyo vilikuwepo ama ni kesi mpya? Kumbuka tena hapo jana, na ni taarifa ambayo sisi kama NTV tuliifanya, ni kuwa wakili mkuu wa upande wa William Ruto ambaye ni Fred Ngatia, kwa kimombo wanamuita senior counsel, aliweza kusema tuonyesheni hata fomu moja ya 34 ambayo mnasisitiza imekarabatiwa, na iwapo mtatuonyesha basi sisi wenyewe mahakama itaweza kutoa uamuzi wake. Hii leo wameonyesha fomu moja ambayo imekarabatiwa, ama upande wa Azimio unasema imekarabatiwa, lakini kuanzia mchana huu wakirejea, kuna mwelekeo ambao umetolewa na Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ambapo Githu Muigai aliambiwa atapewa dakika 5 baada ya kurejea kwa mahakama. Na je, katika kurejea huku kwa mahakama, akipewa zile dakika 5 ataweza kudhihirisha kuwa ile fomu ambayo ilionyeshwa na Julie Soweto ilikuwa ni fomu ambayo imekarabatiwa? Kwa sababu pia mitandaoni, Frida, tumeweza kuona baadhi ya fomu ambazo zimetolewa wakisisitiza ni fomu ambayo ina idadi sawia na ile ambayo imeonyeshwa pale katika fomu ile kutoka kituo kimoja katika kaunti ya Murang'a. Je, wataweza kujinasua vipi?
Kumbuka mahakama hii ya upeo inastahili kumaliza vikao vyake hii leo, na baada ya kumaliza vikao wataenda kuandika ripoti yao ambayo itatoa uamuzi Jumatatu ijayo. Je, wataweza kuonyesha vipi? Kuna masuala kadha wa kadha ambayo pia yalijitokeza kuhusu utendakazi wa IEBC. Na utendakazi huu utaweza kudhihirishwa vipi? Kuna wale kama yule wakili Willis Otieno ambaye anashinikiza hakuna yeyote ambaye anaweza sema hakukuwa na mtu mwingine ndani ya zile sava. Kumetokea taarifa ya Wavenezuela ambao walikuwa hapa nchini na jina lao moja limeweza kuonyeshwa ama kudhihirishwa katika fomu ile ambayo ilionyeshwa na wakili Julie Soweto, na katika kuionyesha inadhihirisha nini kuweko kwao pale. Kwa hivyo kwa mujibu wa wakili Willis Otieno anasema iwapo wale wa Venezuela walikuwa wameletwa hapa nchini na kuangalia sava na utendakazi wake, basi kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanaulizwa, kwa nini baada ya kutengeneza zile sava anasalia kule ndani? Na akatoa mfano wa plumber ambaye anakuja kutengeneza shawa. Akitengeneza shawa hastahili kusalia pale kukuangalia wewe mwenyewe ukioga. Kwa hivyo kuna masuala kama hayo ambayo yanajitokeza. Na je, jina lake huyu Jose Kago ambayo ametajwa pale, kuna jina lake lingine ambalo limejitokeza katika fomu zingine ambazo zimewasilishwa za IEBC. Kwa hivyo mchana huu tunatarajia kuambiwa, je, jina lake lilikuwa linatumika kivipi katika fomu hizi za IEBC? Na je, IEBC ilikuwa imetoa jina lake, na kwa nini jina lake peke yake? Na kama yeye mwenyewe anawakilisha kampuni ipi? Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanastahili kujibiwa, na iwapo upande wa William Ruto utaweza kuwasilisha kesi thabiti, basi huenda kuwasilishwa kwa yale ambayo yaliwasilishwa na Paul Mwangi na Julie Soweto basi yakatupiliwa mbali, au mahakama na majaji wake katika kuandika ripoti yao waweze kuangalia ni yapi ambayo yanajiri na ripoti itakuwa ni vipi. Kumbuka kuna masuala mawili. Je, IEBC itapatikana imetenda haki kwa Wakenya? Na iwapo imetenda haki, basi William Ruto huenda basi uchaguzi wake ukashinikizwa na mahakama hii ya juu, au mahakama hii ya juu iseme Wakenya warudi debeni. Frida.